Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jibril alaihi salam aliwahi kuja kwa Maryam binti Imran na kumpa bishara ya kwamba atakuwa ni mwenye kupata mtoto japokuwa hajaguswa la kwa halali wala kwa haramu, ili hali yeye ni bikra. Bishara hii aliileta Jibril alaihi salam, na baada ya kumpa bishara hii Jibril alaihi salam akampulizia katika kola yake ya nguo, akapuliza kwa mdomo wake, na yale upepo ikaingia mpaka kwa tupu yake na ikaingia mpaka katika sehemu ambapo mtoto anapokaa, na hivyo ndo ikaanza mimba ya Nabillahi Isa alaihi salam, na aliumbwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu na kwa neno la Mwenyezi Mungu, kun fayakun. Aliyempulizia Maryam alaihi salam mpaka akawa ni mwenye kubeba ujauzito wa Isa alaihi salam si mwingine ni Jibril alaihi salam. Ni nani huyu Jibril ambaye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu? Jibril ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni malaika wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia kwamba huyu Jibril huwa hamilul wahi, ni malaika ambaye atakayopewa jukumu ya kubeba wahi, nao ni ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu. Ni yeye ndo aliyekuwa katikati ya Mwenyezi Mungu na mitume wake. Pindi Mwenyezi Mungu anapotaka kutuma ujumbe kwa waja wake, alituma wanadamu kama sisi, na hao wanadamu walikuwa wakipata mafundisho kupitia malaika kutoka Mwenyezi Mungu, na huyo malaika aliyekuwa akishuka na mafundisho haya ndio anajulikana kama Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam ndio kiongozi wa malaika wote, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba kwamba alikuwa na maumbile makubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika alimtumia Jibril alayhi salam kuangamiza madhalimu na viumbe ambao waliokuwa wakimuudhi Mwenyezi Mungu, kama vile walivyokuwa wakifanya watu wa Nabillahi Lut pindi wanaume wanapokuwa ni wenye kuoana wenyewe kwa wenyewe, basi alitumwa Jibril kuangamiza kijiji hicho. Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata mafundisho kutoka Mwenyezi Mungu kupitia Jibril. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu kwamba Jibril ni mwaminifu, na namna anavyopewa ujumbe na Mwenyezi Mungu alikuwa akifikisha hivyo hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Allah asema Qur'ani hii ameishukisha Jibril alayhi salam ambaye ni mwaminifu, alikuwa akishukisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na naam, namna vile Jibril alivyokuwa akishukisha Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndiyo yeye aliyekuwa akishukisha mafundisho katika Taurat aliyepewa Nabillahi Musa alayhi salam, ndiyo yeye aliyeshukisha Injil aliyopewa Nabillahi Isa alayhi salam, ndiyo yeye aliyeshukisha Zabur aliyepewa Daud alayhi salam. Na Jibril alayhi salam ndiye alikuwa akifikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa mitume wake. Na huyu Jibril alayhi salam ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kufika kwa Maryam binti Imran ambashiria ya kwamba atakuwa ni mwenye kupata ujauzito na atakuwa ni mwenye kuzaa mtoto wa kimiujiza, na mtoto huyu si mwingine ni Isa ibn Maryam. Ungana nami katika kipindi kijacho ufahamu namna alivyozaliwa Isa alayhi salam.